Yes or no?
Sijui.
Nakwambia yes or no.
Sijui, sijui.
Yes or no?
Wewe tusikosane, sijui.
Yes or no? Yes
Rudi huko.
Wewe hebu kwanza toa mtu wako hapa, mbona mtu unatoa Enda ujibu bwana wako
or no? Nakuuliza swali, acha kuruka story, kuja hapa, kuja hapa. Yes or no?
Rudi huko jo.
huko.
Ni ya jana.
Rudi huko kwa bwana yako, mimi sikutaki.
Ni ya jana.
Nenda huko.
Ni ya jana.
Na si uniache nikuelezee.
Rudi kwa bwana. Na si uende uongelelee huko mahali huko.
Nakupenda naweza kupiga, ona haka. Hiyo video ni ya jana.
Sijui.
Una load ni ulisho kuload kuja kuload hapa hivi.
Ah, sijui, usinisumbue, usinipige wewe, usinipige.
Na kwa swali rahisi, ni ya jana. Ni ya jana.
Haya.
Ni ya jana.
Sijui.
Unampiga na anakulipia rent.
Ni ya jana.
Sijui.
Analipia nani? Ni ya jana.
Ngoja kidogo kwa.
Nitakuondoa hapa na watu, sawa?
Ni ya jana. Mimi huwezi nitishia.
Usinisahau.
Nirudishe nyuma.
Usinisahau.
Nakuuliza story ni ya jana.
Usinipige.
Simama hapo hivi.
Mimi hata nilikuwa survive below before nikujue.
Hii hapa hii iko baridi sana.
So ni ya jana.
Okay, toka.
Baridi na nini?
Video ni ya jana.
Toka kwangu.
Nijibu swali before niende.
Toka kwangu na usinisumbue.
Hapo iko sawa.
Nijibu swali. Hiyo time yote siwezi kuwa nimewaste kwako.
Si nimeshinda kwa nyumba, nimekwambia nimeenda salon.
Ni ya jana.
Sawa?
Ni ya jana. Salon nyinyi ninakaa hivi.
Hiyo ni kiburi.
Nimekwambia watu, nimekwambia kwa salon niko imeshikana.
Nakuuliza nakuuliza aje? Unanisikiza unisikizi?
Mbona uko kiburi hivyo?
Woza mpige hadi ya kuwekwa juu umewekwa.
Nakuuliza swali rahisi. Video ni ya jana.
Wewe umejuaje kama niko na mtoto? Hmm? Umejuaje niko na mtoto? Hebu tokeni kwangu, sifanye nikasirike. Gai. Mbona unaingilia familia yangu kwanza?
Nimeuliza tu swali, nimeuliza tu swali, mtoto ako kwenyu?
Unataka maswali kwa familia yangu kwa nini? Acha kuniuliza maswali. Toka kwa nyumba yangu sahi.
Joy, kuna mtoto.
Toka kwa nyumba yangu, sitaki maswali. Amejuaje niko na mtoto huyu? Umekuwa mchawi?
Nakuuliza mara ya mwisho, mtoto ako kwenyu?
Mtoto wako home. Unataka nini tena? Na utoke kwangu.
John, hapa kuna mazito,
Mtoto ni wangu, nikimficha ni wangu.
Ya kuficha.
Unajua
Na si ungekuwa unaongea hivyo before, mbona uongee hivyo saa hii?
Swali nani? Jemo ako na familia.
hakuna hayo, lakini mtakuja kufahamu baada ya muda mchache.
tu uko na bibi?
Kwani ni nani?
Okay. Sawa.
Kama si familia.
Sawa.
Naweza kuwa ni toi.
So nani Joy, nakusimembela daktari. Unapenda nani Deno ama umpendi?
Simpendi. Nimpende, kiwete nimpende.
You'll come to regret. My people at least wamekubali, kumekuwa na hard time, wamekubali at least sisi ndo hawa. Tumekaa chini tumeongea, wamekubali finally daktari ya kuja, tusikie from our daktari, tusikie anasema aje. So
Huyu daktari wa nini?
wakutibu magonjwa.
Natibu nini? Hata sijui mbona namuita daktari. Wewe unatibu nini? Hmm?
Mpole.
Vifaa za kazi ziko?
Unatibu nini?
Ama anakuja tu hivyo.
Yaani hata tumeongelesha bado mmekuwa tu rude.
Na madaktari wanavaa hivi.
Abeg today.
Okay. Unatibu nini?
Acha tupange, si tupange kwanza.
Venye ako na sura hata.
We listen but we don't judge.
Unaona sura yake?
Anakaaje huyu, anakaa kama mchawi fulani.
Sawa, atakuchawi daktari.
Asante John na Faith kwa kufikisha hapa,
Na kwani hana sauti?
maana nimefika hapa nimeona mashida kubwa katika hii familia. Nimejileta hapa, mmenileta hapa, nashukuru kwa hilo, maana hii familia iko na mazito sana.
Sawa daktari, tumekuja hapa. Najua unajua kila kitu but let me explain. Huyu anaitwa Deno, anaitwa Jemo. Deno amekuwa akitumia huyu pesa, like ameinvest sana na Joy, but Joy like mi sielewi vile kunaenda juu Joy ameruka story, anasema Deno ni wa Faith na Faith si obvious hata ajuani na huyu. Ala anamwambia Jemo, Jemo sijui unasikiliza. Jemo ati Faith ndo wa Deno. Sasa sijui.
John, nalifahamu hilo, najua ukweli kabisa, usijali, nitafafanua tu.
Kweli gani unajua? Hey.
Msichana, acha kiburi, acha kiburi tafadhali,
Nakuanga nayo, sijaanza leo.
kuna heshima kwa watu, sipendi mzaha.
Kwako.
We listen, we don't judge. Nini? Si usikize kwanza.
Sasa unaweza tueleza at least useme ukweli
Huyu mzee, huyu anakaaje?
Ndio tukitoka hapa twende.
at least so ama mwenyewe uone utatusaidia. Maana tumekuita hapa.
Tawasaidia, msijali, maana huyu msichana hakuna vituko kweli, na alifahamu hilo. Ana heshima, ni mpenda watesi kweli, sipendi mzaha wakati wa kazi.
Nikuheshimu.
Heshima yako sina haja na heshima yako, lakini utajuta. Wewe ni msichana mdogo, lakini una mazito kweli, utalifahamu tu.
Nakaa tu kwa na mazito.
Acha tuone.
Ako nayo mengi sana, ako na magumu, uko na familia.
Acha tuone, acha tuone.
Uko na familia?
Jemo, nauliza swali.
Mimi naongeleshwa.
Nakueleza Jemo.
Uko na familia, umetoa familia. Hebu sikia kama muongo na yeye.
Familia ni nini?
Unaniuliza mimi, jibu daktari.
Huyu ni mwongo huyu.
Shida yao ni nini?
Huyu ni mwongo.
Jibu swali langu tafadhali.
Ama si ni familia?
Unashinda. Unasema familia gani?
Tunaweza kuwa si ni familia.
Nauliza Jemo swali, sikuulizi wewe Joy.
Haya, namjibu ni mtu wangu, najibu. Tadu.
Sina maana ya kugombana na wewe.
Mimi sijui maana ya familia.
Utajuta. Acha kudanganya watu. Acha kudanganya Joan, tafadhali.
Sasa ni mimi najua maana yeye anajua.
Acha kumdanganya.
So mimi Jemo uko na familia bado unachezea.
Sasa ni mimi najua maana wewe unajua.
Unasikia? Kitakuramba.
Haya. Now.
Utakufa vibaya wewe.
Mbona uko na bibi?
Haya.
Kwani una?
Unakula mali za wenyewe.
Bibi ametoa wapi? Ametoa bibi wapi?
Ah, wewe.
Wewe si niko na bibi. Wewe huoni kwa bibi.
Hizi ni bwanangu.
Uko karibu kwa yote
Bas.
Je, utalia, you'll cry.
kuonekana, ngoja.
Jemo, bali uko na familia ama huna?
Yaani ingekuwa mimi nakuhurumia tu wallahi. Si akuponye kwanza ama.
Uko na familia ama huna?
Ungejibu daktari.
Madharau daktari.
Mimi nimeuliza swali, familia ni nini?
Chagua. Chagua kupenda ama uache.
Ama umeona mtoto hapa, ama umeona mtu mwingine hapa?
Familia ni watoto ama ni bibi?
Chagua kukubali ama uache tafadhali. Ona sivyo, itafahamika.
Next. Next.
Deno,
Uko na familia?
Ushiona familia.
Wewe mbona umekuwa mwongo wewe?
mimi si mwongo na sipendi msichana, acha kiburi.
Tumrebel, si ndio?
Tena sijui tutampeleka wapi.
So daktari, mpaka tu at least utusaidie hapa. Tunaona yeye mimi hapa kuna vitu mingi sielewi kabisa. Na kuna vitu mingi huyu msichana ni mkora, anajua kuform maneno.
Kweli nalifahamu hilo John. Kwanza kabisa, Deno, hali gani?
Niko salama.
Kwa salama?
Eh,
Deno, ningependa useme ukweli, kila kitu ambacho unakifahamu na ambacho unakificha, maana niweze kukusaidia. Unalifahamu hilo?
ndio.
Kweli itabidi ueleze kina John mambo ambayo yako kwa roho yako unayaficha. Tumeelewana?
Ndio.
Haya, anza kujieleza vizuri, maana ukificha nitajua na nitakusema kila kitu na sitakusaidia.
Sahi. What?
Tuambie tu kweli ndio usaidike. Just be open please.
Okay. So I think kuna vitu zenye niliwaambia pale jana tukipatana, lakini I think nilienda briefly ndio mnisaidie haraka. But juu daktari sasa amefika sasa, haina haja sasa nidanganyane. Heri tu niseme ukweli.
So tudanganya.
So June, I think venye nilikuwa na hiyo pressure, like sijui nini ilinifanya, but kuna kitu sikuwaambia. So huyu Joy niliwaambia tumedate 2.5 years. Like hiyo ndo muda mwenye tumekuwa tuko pamoja, niko mbali hivyo. But tulijuana kitambo tukiwa shule.
Okay.
Hiyo ni tukiwa pale sekondari bado. So time yenye tulipatana, like sijui ilikuwa by bad luck ama good luck, tuliweza kupata mtoto.
Wewe na yeye.
So wewe ni mama?
Ngoja. Uko na mtoto?
Sijali, nitakwambia. Sawa.
Wewe ama hapana, uko na mtoto?
Yaani niko na mtoto.
No wonder.
Tafadhali tupe Deno time. Deno explain.
Yeah, so baada ya kupata mtoto that hiyo sasa alikuwa bado tuko chuo. Tuko, I mean, tuko shule that, hapo. So alirudi shule akamaliza, lakini time yenye tulianza kukaa pamoja hatukuweza kuleta yule mtoto nyumbani.
So amekaa pamoja for that one year tuambie.
That yenye tumekaa pamoja ni hiyo muda 2 years and a half, lakini hiyo time nyingine amekuwa nyumbani kwao bado nasaidia mtoto pamoja na yeye.
Okay. Okay, I got it.
Lakini venye nilijipanga vizuri ndo nilimchukua kaka kwangu. Na venye alikuja kuishi kwangu, yeye mwenyewe hakutaka mtoto akuje akae kwangu, like tukae na mtoto pamoja. Aliinsist sana mtoto akae na mamake nyumbani.
Mamake yeye.
Yeye mamake sasa yeye. Na nilipoenda huko, nilipoenda Canada, bado nilijaribu kumplead akuje ishi na mtoto. Lakini yeye ameishi kuniambia mtoto ako na mamake na Mimi natumianga mamake pesa. Na support mtoto na kila kitu, like kila kitu huwa mimi na support mtoto 100%.
Na wewe mnaongea na huyu mtoto?
Mimi tumekaa sana bila kuongea na mtoto.
Mnapenda heshima juu ni mother in law, just send the money.
Sasa unajua kupigia mother in law nianze kumwambia pea mtoto. Saa ingine mother in law ananipigia, tunaongeanga tu kwa sijui sasa ni mimi tunaongeanga tu akiniambia mtoto kunahitajika chakula, kunahitajika this and this. Mimi natuma support yangu. Yeye aliniambia mtoto ako nyumbani na mamake, na mimi nikaamini hilo. Unless sasa though nilikuwa tu niwaambie, lakini juu daktari amefika mapema itabidi tu nime open up. Yeah, so kama anaweza tuelezea mahali mtoto yuko, pia mimi naweza shukuru pia kuona mtoto wangu juu it's been a while. Hata hiyo story imenifanya nikasweat.
Deno, una ukweli mtoto wako kwa kina John?
Sina ukweli na sina any evidence ya kusema mtoto wako huko kwa sababu it's been long sijaongea na mtoto.
Ama hata ufahamu.
Na mara ya mwisho kuona huyo mtoto ni kitambo. Ni kitambo sana. Na
Hujaizungumza naye?
najua alikuwa mdogo, hakuwa anaongea, like alikuwa mtoto mdogo, hajafika umri wa kuongea. Lakini alipofika huo umri wa kuongea walikataa nikiongea naye. Sijawahi pata muda wa kuongea naye.
Anafahamu wewe ni babake?
Mtoto.
Anatumanga support.
Mimi natumanga tu support. Mtoto anaweza kuwa anifahamu lakini akiniona sura maybe anaweza nijua, lakini alikuwa mdogo, unaona? Like huo wakati alikuwa mdogo. Lakini namjua mimi ni mtoto wangu.
John, mtoto wako kwenyu.
Umejuaje kama niko na mtoto? Umejuaje niko na mtoto? Hebu tokeni kwangu, sifanye nikasirike. Gai. Mbona unaingilia familia yangu kwanza?
Nimeuliza tu swali.
Unataka maswali kwa familia yangu kwa nini?
Nimeuliza tu swali, mtoto wako kwenyu.
Acha kuuliza maswali. Toka kwa nyumba yangu sahi.
Je, kuna mtoto?
Toka kwa nyumba yangu, sitaki maswali. Amejuaje niko na mtoto huyu? Umekuwa mchawi?
Nakuuliza mara ya mwisho, mtoto wako kwenyu.
Mtoto wako home. Unataka nini tena? Na utoke kwangu.
John, hapa kuna mazito. Hapa kuna mazito katika mtoto. Na nafahamu mtakuja kujua kuna mazito katika hii familia.
Si mtoke kwangu, unataka nini?
Utaibishwa Joy.
Yaani hujaniambia uko na mtoto hiyo miaka yote wallahi.
Toka.
Yesu, elezee daktari mahali mtoto wangu yuko.
Mtoto wako home.
Yule mtu wangu analia, msidhani ni wake.
Mtoto wako home. Na si mtoke kwangu ama niwaondoe?
Mbona hujaniambia story ya mtoto? Kama mtoto ni real, kwani mtoto ni kitu ya kuficha? Ungeniambia kwa mtoto ingekujaji.
Nitakuelezea, usijali.
John, tafadhali. Ukisema ukweli tutaondoka, tutakuacha hapa kwako.
Tokeni.
Yaani story ya mtoto mwaka mzima hajasikia story ya mtoto, sasa ndio nasikia story ya
Eleza tu ukweli.
Hawezi kuambia kama anakuanga na mtoto.
mtoto. Mimi sijaijua.
Ni kitu usijali.
Mimi hata ni kutumika, kumbe ni mtoto alipitia. Kai.
Nimedanganywa mimi.
Na wewe Jemo, unampenda John?
Jemo unapenda John? Dada ni John ama ni Joy?
Joy, lakini nalifahamu kama John.
John mwenyewe anasema jinsi akisema John mahali. So
Hadi jina naficha. Unajua hiyo swali iliulizwa. Iliulizwa unaitwa Joy ama John?
Naitwa Joy.
Naitwa Joy. Vizuri. Jemo, nilikuuliza swali hukunijibu.
Mimi hata sijui.
Daktari, kuna Faith simu yako? Daktari, kuna nini jina inani confuse. Jina sio kusema Joan. Na yeye pia nikasikia pia mwenyewe akisema Joan pale baada akasema Joy. Sasa sijaelewa hapo what's going on.
Msichana ni mwongo. Vile anayojua hai jina lake si Joy. Yeye huitwa Joan. Yeye ndo mnamfahamu kama Joy.
Unamjua kama.
Deno, uko unasoma na Joy, unamjua kama nani?
Mimi namjua kama Joy.
Shule ama mlikuwa class different? Kuli.
Hata sijawahi kufuatilia sana lakini najua majina yake. Mimi nimeishi kumuita Joy. Unaona nimedanganya mtu kutoka utotoni.
Oh.
So uongo ni ya kutoka kitambo.
Naona kwa nini ulizio swali?
Ama Joy ni nickname, najaribu tuambie.
Joy hiyo ni lake tu, lakini Joan ndiyo jina lake la kuzaliwa.
Oh. Oh. Joan, Joan.
Mimi naitwa Joy.
Sawa. Tutakuta tu Joy tumezoea. So daktari unatuambia aje?
Wewe daktari unaniingililia sana.
Mama yako anakuita jina unajibandika yako.
Hey.
Ungezaliwa tu kujua kuongea umjibu.
Nyamazie pia wewe, sawa?
Ujue niko kuko kwangu.
Nitakuwasha. Kwanza hujaniambia story ya mtoto.
Ujue uko kwangu, sawa?
Unaficha mtoto kaa bangi, mtoto ni kitu ya kuficha.
Mtoto ni wangu, nikimficha ni wangu. Unajua
Na si ungekuwa unaongea hivyo before, mbona uongee hivyo saa hii?
Daktari nani? Jemo ako na familia.
Hakuna hayo, lakini mtakuja kufahamu baada ya muda mchache.
Wewe uko na bibi?
Kwani ni nani?
Okay. Sawa.
Ama si familia?
Sawa.
Naweza kuwa ni toi.
So nani Joy, nakusimamia mbele ya daktari. Unapenda nani Deno ama umpendi?
Simpendi. Nimpende, kiwete nimpende.
You'll come to regret.
Mpende sivyo?
Simpendi.
Na ukikuja kufahamu huyu ako na mke, utasemaje?
Nampenda. Nampenda mwingine.
I don't care.
Amwacha kunichomea mimi
Utaendelea kumpenda?
Okay.
sina. Mnanipea bibi mwenye hayuko kwani?
Hana bibi, hata ako naye I don't care. Sawa.
Utaendelea kumpenda?
Ndio kuchapa.
Simpendi. I don't care. Ni usikii wewe? Umejifunga kila kitu usikii.
Ni sawa, haina shida, tuachie hapo,
Toka kwangu.
Daktari,
tutafahamu hilo.
Mtoto.
Toka kwangu.
tunataka tu tuambie mbele ya watu kama mkubali kusaidia nani Deno, juu sio wenyewe hatutaweza.
Mtoto.
Nitamsaidia iwapo atasema ukweli kila kitu ambaye amejieleza.
Maisha yana siri kubwa.
Nitamsaidia, usijali John. Na wako na mazito katika familia zao na mtakuja kufahamu,
Ni kijana ama ni msichana? Wewe ni kijana ama ni msichana?
Sitaki kujua.
maana naona muda umeenda, nafaa kurudi. Msijali, mtafahamu hilo kweli.
Nataka kutoka.
Hebu msongenyi apite.
Toka, toka na huyo uzee wako, toka. Unatibu nini bibi na hujasema?
Haina shida,
Unatibu nini? Hao viwete?
haina shida,
Kuna kitu unaweza
Ama kuna watu wengine?
nitarudi.
ongezea?
Hakuna kitu,
Toka.
Sawa.
lakini usijali
Toka na sitaki uniambukize uchawi. Toka, sitaki kushika wewe.
Safari njema.
tafadhali.
Washika mtu jiona hata wewe.
Si utoke.
Hii sura inaweza pata.
John, wacha niende, mengi tutazungumza katika hii familia.
Sawa daktari.
Ni mwana magumu na mazito sana, na Deno pia anapitia shida, maana hata mtoto wake hajui kama yuko hai ama alikufa.
Hii familia iko na mashida. Hebu hata tuende.
Usiongelee mtoto wangu, sawa? Haya.
Ni wenyu.
Wangu, wenyu. Unajua kulea wewe?
Ulijipewa mimba.
John,
Sawa daktari, kama mkubali
I don't care.
wacha niende.
kusaidia kuingilia kati ni sawa.
Sawa, nitamsaidia, haina shida.
Niko drive. Ah, acha niko drive ona huyu. Naweza kusongesha?
Sawa.
Ama uko sawa?
Wacha niende, maana nimeitwa sehemu.
PSV?
Sawa.
Asante.
Toka.
Yaani watu wakisema na drive pia una drive.
We? Guys, mmesikia. So Joy uko na mtoto John, uko na mtoto.
Niko na mtoto.
Mtoto ni yuko wapi?
Sio kwa mamangu.
Unaweza video call tuone mtoto.
Mtoto wangu anahusu na nini hapa?
Tunaona picha yake.
Mtoto wangu.
Mwambie apigie mamake tuongee naye.
Mama ni sura mbaya.
Hebu pigia mamake mtaa ongea na babake. Mpe namba ya baba ya mamako tumpige.
Mamangu ako busy. Mamangu ako busy.
Ako busy.
Chukuangi simu za watu.
Alimangu hashia.
Wewe. Unajua
So then wacha tuone kama utakubaliwa uone mtoto, kama tutaenda kwa kina mama, kwa mama John tuone mtoto ama.
June, kuna kitu pia mimi najiulizanga maswali. Anytime nikiongelesha mamake, mwambie nataka kuona mtoto, huwa anakataa. Like kuongea na mtoto kwa simu.
Si hata ungetulia uponye ndio ulete hizi story. Sasa hapo ukivunjiwa mguu nani ataekea?
Ako na mdomo mingi hata sijui shida yake ni nini.
Kwani wewe inakuuma akiwa na mtoto?
Sasa relax, unajua mimi si story na mtoto, mimi naongelea mguu, angetulia kwanza apone alafu akam.
Mbona wewe mbona uko na kiherehere hivyo?
Uko sure nitapona?
Si unaweza pona tu, hakuna unajua usemanga hujafa hujaumbika.
Unamuulizia kaa nani? Hajui kuongea.
So unaweza pona pia.
Si ati sisi lazima apone, anaweza baki hiyo.
Mimi ndo najijua.
Na unajijua?
Sasa mbona unaficha mtoto?
Guys, the only thing I wanted to hear from the doctor
Mtoto si ni wangu, hata nikimficha
Wewe kwanza
ni kama atasaidia hii
ni wangu.
unyamaze kwanza, wewe unyamaze.
familia ama atasaidia, but anakubali kuingilia kati. That's the only thing I wanted to hear.
Si ungesema tu kuna mtoto mapema hii story iishe.
So guys, wacha tuone akiaibisha watu na akituambia ukweli.
Na vile wanyeka aibu hapa.
I think tunaweza malizia hapo Faith juu sasa
Mtoto ni wangu, sawa?
Yeah.
acha mimi I deal now daktari.
Hebu kwanza yenyewe tu solve vitu zetu kwanza.
So guys, like, comment and share.
Ama unaacho?
We love you so much.
Unaweza kuwa unaacho huku?
This is the Honest Show na vitu ziko honest.
Mimi sinanga, mimi siwezi babaishwa. Wewe kama unabaki ni sawa.
Hawezi maliza kuongea. Cut. Bye.
Unaweza kuachia nyumba.